Kijana, kijana, cheza na mali zangu, usicheze na maisha yangu. Narudia kukusisitiza, kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali na maisha yangu. Nadhani umenielewa.
Shoga yangu, yaani hata sijielewi sasa hivi na mawazo.
Shoga yangu, unaona mawazo gani?
Si kuna mkaka jamani, nampenda, ninampenda, ni mkaka mzuri, anajua kuvaa, mtoto bado mbichi, yani mtoto bado mbichi, lakini ndo najiuliza tu kwa huyu mwanaume sijui ni yani hata sijielewi, kila nikijitahidi kutoka mkaka bado kaning'ang'ania, hata sijui nafanyaje.
Mimi nakushangaa shoga yangu, katika kuzura kwako kote huko hujaona wanaume mpaka ukachagua. Hivi yule mwanaume gani huyo shoga yangu akutembea naye wewe? Jitu lenye chafu baya baya, kuvaa lijui. Mimi shoga yangu nakuangaliaga tu siku zote hizo ujue. Yaani mimi shoga yangu cha kukushauri uende tu kwa huyo mkaka. Sijui unanielewa?
Sasa ndo najifikiria, yani najifikiria mawazo yangu yanakujaje, nitatokaje tokaje kwa huyo mwanaume wangu, maana kila napoenda yupo, napoenda yupo, yani hata sielewi natokaje.
Basi mimi shoga yangu katika siku mbili hizi hizi nitakupa mwongozo. Subiri kuna mtu niongee naye afu nitakurejea.
Nitashukuru.
Ah, sawa basi ndugu wangu mimi naenda.
Haya, karibu. Nimepata shoga.
Lazima nimfuate Dilo nikamwelekeze kuwa mtu wako hana shari na mimi, na kasema kuwa nisicheze na maisha yake, nicheze na mali zake. Hiyo kauli ogopa sana kwa mtu ambaye anakuwa na uchungu wa mkewe. Lazima nimfuate Dilo na kumwelekeza. Naomba niachane naye Dilo, na naomba tuachane ili niwe sehemu salama na niishi vizuri. Lazima niachane na Dilo, maana isije jamaa akaniua. I say, na yule jamaa anavyoonekana sio mtu wa kawaida yule mzee. Nilikutana naye na nilipojaribu kukimbia nashangaa kanitokea nyuma yangu, na ile sehemu sio rahisi sana ukajificha na mtu akakuona, ila yeye aliweza kuniona na nilipogeuka nyuma nilikutana naye. Yule mzee sio poa. Ngoja nimfuate Dilo sasa hivi na nimuelekeze juu ya haya mambo ambayo yamenitokea leo, sije nikapoteza maisha yangu kwa ajili yake. Bado nami nahitaji kuishi, nami nahitaji kuendelea kufanya mambo mengine ambayo yako mbele yangu.
Shemlake hilo.
Wewe shemlaki shemeji yako nani wewe?
Mbona nikataa tena?
Mimi shemeji yako mimi? Tena hayo mambo yako unafanya wewe na mke wangu, hayo mauchafu yenu hayo.
He, Shem. Naongea nini mimi na mkeo?
Kwa hiyo unajua mimi sijui mnayoongea. Oh, shemeji yangu mwenyewe hajui kuvaa, shemeji yangu kapayuka, sijui hajui kuoga. Wewe si ndio unaongea na mke wangu?
Naomba tu ukae vizuri na mkeo muulize. Sijawahi kukaa na chini na mkeo kukuongelea wewe. Sijui unaelewa shemu wangu.
Unanikataa au unakataa uongeage na mke wangu? Sasa sikia. Wewe si ndio unamsifia yule kijana? Kwamba kijana wewe mzuri, yule sijui shemeji mwenyewe mzee, endelee na wewe kijana sasa. Mimi kama sijui kuvaa, nitakuonyesha kuwa mimi najua kuvaa. Tena nitakuja niwafanyie kitu kibaya. Dilu, wewe ni mke wangu mimi. Sijui unanisikia. Ila tunakoelekea wewe unataka uwe mke wangu. Taarifa zako zote unazozifanya, mambo yako yote, maujinga yako yote unayofanya, nishayapata. Achana na yule kijana.
He, kijana yupi tena? Mbona sikuelewi?
Nadhani unaelewa fika na unatambua fika unayoyafanya huko mtaani, ila wazazi wako wananijua kuwa mimi ni nani. Isitoshe na ndugu zako wananijua kuwa mimi ni nani. Nenda kaulizia, utakupa taarifa zangu. Na ukiendelea na hiyo tabia utakukuta jambo na utakuja kutarajia. Acha upuuzi wako, achana na